Dakika 90 zimekamilika hapa tena kwenye robo fainali ya tatu katika mwendelezo wa mashindano ya GoldFM Super League 2022. Mechi imekwisha, ilikuwa ni kati ya Azania dhidi ya Mabao, mchezo ambao umekamilika kwa vijana wa Azania kutinga kwenda kwenye hatua ya nusu fainali baada ya kushinda goli 1-0. Bao moja pekee ambalo limefungwa na Hamimu ambaye amewapeleka vijana wa Azania kwenda katika hatua ya nusu fainali. Nao makocha na makapteni wa timu zote mbili kutaka kujua hisia zao na tathmini yao kwa dakika zote 90 zimekamilika. Naye King Dula, hongera Mwalimu Dula, mechi imekwisha na umeshinda goli 1-0. Hebu tuambie game ilikuwa namna gani na unapokeaje matokeo haya?
Ya, matokeo napokea kwa furaha kubwa. Namshukuru Mungu pia kwa mechi kuisha salama kwa sababu mchezo ulikuwa ni mchezo ambao ni wa technique, lakini pia ulikuwa ni mchezo ambao kila mmoja alikuwa amejiandaa kwa kiasi chake kwa ajili ya kupata matokeo na kuweza kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali.
Kwa namna ambavyo umecheza, unawazungumziaje Mabao? Ulikuwa umewazidi sana ama ni vipengele vichache ambavyo vimekupa matokeo?
Ya game ilikuwa 50-50. Wana uwezo, nimewakubali baadhi ya wachezaji, kuna individual players ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri sana, isipokuwa alichokuwa amekikosa ni ile kitu ambacho kinaitwa teamwork, ndio walikuwa wamekosa, lakini kama angekuwa na teamwork game ingekuwa ni ngumu zaidi na zaidi. Sisi tuliweza kupata nafasi moja ambayo ni nani, tumepata nafasi nyingi, lakini moja tulipata tukaibadilisha kuwa goli, kitu ambacho baada ya kupata goli tukaamua sasa kucheza kulilinda goli letu. Kama sisi hatupati goli lingine, basi na sisi haturuhusu goli. Yes.
Umekwenda nusu fainali, sasa tutarajie nini? Unacheza na mshindi kati ya either Kahama Rangers ama timu ya Eagle Sports. Unaenda kuboresha nini ambacho umekiona kama mapungufu kwa ajili ya mchezo unaofuata?
Nachoweza kusema cha kuboresha zaidi, tutaongeza mazoezi kwa sababu imekuwa ni muda mchache ambapo tumefanya usajili wa watu watano na kuwaingiza katika first 11. Kwa hiyo ule muunganiko ulikuwa haujawa vizuri. Kwa hiyo kazi tutakao kwenda kufanya ni kuhakikisha tunafanya mazoezi ya pamoja na kufanya muunganiko uwe pamoja ili kusudi tuweze kucheza kama teamwork vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kaila Joseph, hongereni sana kwa mara nyingine tena, cheza vizuri sana mwendelezo wako. Mmekwenda hatua nusu fainali. Tutarajie nini kutoka kwa Azania kwenye mchezo wa nusu fainali baada ya mchezo wa leo?
Cha kwanza tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama na kutujalia kupata ushindi. Tumejipanga kwa hatua inayofuata kwa sababu mshindi anayeshinda kesho ndo anakutana na sisi. Kwa hiyo tutafanya mazoezi na kuangalia tumekosea wapi kwenye mapungufu ingawa tumeshinda, ili kujipanga na nusu fainali.
Okay. Mashabiki watarajie nini kutoka kwenu kwa namna ushindi mmeupata na mmeingia nusu fainali?
Waendelee kutusapoti na sisi tutaendelea kupigania nembo ya Azania ili tuendelee kupata ushindi.
Shukrani sana.
Asante.
Okay, mwalimu, hongereni, mmecheza vizuri sana lakini mmecreate nafasi nyingi. Pengine mchezo mngeumaliza mapema lakini mambo hayakuwa hivyo, mmejikuta mnapoteza mchezo. Umeyapokeaje matokeo haya mwalimu? Uanze na jina lako.
Jina anaitwa Julius Msunga, kocha kuu Mabao FC. Matokeo kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mpira vizuri. Pamoja na kwamba matokeo yametokea, nafikiri mtangazaji, mimi awali kabisa nilizungumza pale tukiwa kwenye kikao chetu kwamba mara nyingi tunapoona sisi tunatoka shamba inaonekana kama hatuwezi kitu, lakini sisi ndio tunaopiga mpira. Ukweli kusema kweli, mimi anyway, kwa kuwa mpira umeisha basi matokeo nimeyakubali kwa sababu hatuwezi kuyarudisha nyuma. Lakini wewe mwenyewe kama ulikuwepo tangia mpira ulipoanza, nafikiri umechukua kitu fulani kutoka kwetu. Na mpaka yeye mwenyewe kocha mkuu Dula, yeye mwenyewe amekiri kwamba mpira ulikuwa 50-50. Lakini kwa sababu moja au nyingine basi hamna namna, na sisi tumeyakubali yale matokeo na yametokea, basi tunaenda kujipanga, tutaangalia mechi zingine na ligi zingine zijazo, basi tutacheza, haina tatizo.
Shukrani sana mwalimu.
Asante, asante sana.
Okay, Goma la Manzese, hongereni sana, amecheza vizuri, mmekuwa na ukuta mgumu sana. Na mmejitahidi kuwazuia Azania wasiwadhuru lakini wameruhusu goli moja. Kwenu nyinyi kama wachezaji, matokeo haya mmeyapokeaje?
Matokeo tumeyatokea vizuri, isipokuwa ndio hivyo tu mistake kidogo, wenzetu wamepata nafasi moja, wamepata goli. Ile nafasi sisi nyingi tumezichezea. Alafu isitoshe marefali wakae wanaoendelea, ina maana marefali wakae vizuri. Mechi ilikuwa na maelekezo nyingi, sisi walikuwa wanatokea ndani, ndio hivyo, ina maana wanatuumiza sana malazimeni.
Okay, unawaambia nini sasa mashabiki wa Mabao kwa mechi zingine zinazofuata?
Shabiki wa Mabao, ina maana kitu cha kwanza naomba waipongeze tu timu jinsi ilivyofikia, ndio mechi ya timu ya imeanza kufikia kwenye hatua ya robo finali.
Hatua ya robo finali.
Ndio hivyo tu, ila matokeo yameniuma sana mimi.
Pole sana.
Sikutegemea niishie kwenye robo finali.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Naam, nyuma ya kamera ni Peter Kimisha, mimi ni Philip Chimi, hii ni Gold TV. Usiache kusubscribe na kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Ciao.